Nife mimi niko, kuna muda nilikuwa natamani kama kukokuwa na uwezekano hata kama dhambi zake hizi zibakia, kwa sababu Diamond tushamuombea sana, dhambi zishapungua. Hizi zibakia kidogo ingeweza kutugawia sisi machawa wake, tukapata hata dhambi hata kidogo kidogo abakie, ili hata akifo Mungu ampokee. Ametusaidia sana, familia zinakula zinajigaragaza. That enough.
Taarifa za kudaiwa hela ya kuvunja mkataba zikoje?
Rayvanny ana mahela, Rayvanny amelipa hela na naamini haya ni mambo yao wenyewe, kwa sababu sijaona cheki ya kuingia benki, lakini Rayvanny alinihakikisha kwa sababu nilimuuliza mwisho, okay, unataka kutoka, umenishinda hoja, unatoka. Una hela? Akaniambia Baba Levo hela ninazo. Rayvanny alikuwa anajenga gorofa lake, nadhani utaona kama sasa hivi kidogo amelistopisha, kwa sababu nadhani anataka kumalizana na hawa ili aendelee na vitu vyake. So kwa mimi sioni kama kuna ubaya wowote, lakini Rayvanny mbele ya vyombo vya habari anatakiwa kujua kwamba mimi niko na yeye kwa sababu yeye ni rafiki yangu, tuko pamoja, lakini niko na yeye endapo hatomshambulia Diamond kivyo vyote. Akimshambulia, akimshika shati Diamond, tutauana.
Sasa Baba Levo hapo hapo.
Yes.
Unasikia Baba Levo? Baba Levo, Baba Levo, baada
Naomba niende. Sawa ndugu yangu, uko unasemaje Malikia wa nguvu? All in all, nadhani tumeongea vitu vingi na ninashukuru sana. Niangalie juu mpaka chini. Toka kama. Angalie juu mpaka chini.
Mulikeni bwana Baba Levo. Huyo ni Baba Levo bwana, kapiga suti moja kali sana.
Nimeng'aa. Yeah, nimeng'aa. Hii ni suti kutoka kwa Sunderland, the only one.
Sawa, bwana Baba Levo, baada ya Rayvanny kutangaza kwamba amejiondoa pale Wasafi, tuliona kuna comment ya Mwijaku anasema kwamba Rayvanny aenda katubu yale madhambi.
Mwijaku alipata ajali akaumia eneo la kichwa. Hiyo ni hatari wewe. Aliumia kichwani Mwijaku. Sasa wewe unaweza kumzungumzia mtu hivyo? Alipata ajali ya gari akaumia kichwani.
Anasema Rayvanny akatubu dhambi.
Hapo mbele kidogo sio. Tunaongea. Eh? Mnatakaje kwani jamani? Si bwana kama ugomvi. Hapa, hapo, hapo, hapo.
Baba Levo hapa hapa utaondoka, utakuwa tuzungumzi.
Hapo. Siondoki, si hapo tunasimama. Tusimame hapo.
Baba Levo hapa hapa tuongee. Baba Levo una mengi sana ya kuzungumza.
Mlango uko wapi? Haya, okay, sema. Haya, nasikiliza.
Baba Levo naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye harusi ya Nandy na Billnass.
Yes.
Baba Levo, unaishi na mwanamke ndani, tutegemee ndoa?
Mimi nitaoa mzungu.
Aha. Ina maana mwanamke ambao umezaa naye?
Yeah, that enough. Sitomuoa.
Kwa nini?
Na sasa si nimeshasema nitaoa mzungu, ni mzungu.
Sababu inayofanya Baba Levo kwenda kuoa mzungu ni nini?
So naomba mshushe mic, mnazuia urembo wa suti niloipata kutoka kwa my big boss Sunderland. Au sio bwana Kariakoo, yes.
Okay. Sababu inayomfanya Baba Levo kwenda kuoa mzungu ni nini?
Mimi nimeamua kwamba nitaoa mzungu, kwa hiyo that enough.
Aha.
Wala hamna sababu yoyote kubwa, lakini mimi naona nioe mzungu.
Okay. Okay, sawa. Kwa Baba Levo anaoa mzungu.
Yes. Yeah, nitaoa mzungu.
Sawa, neno lako kwa Nandy na Billnass leo kwa sababu leo ni siku yao special kabisa.
Mimi nadhani kitu ambacho wamekifanya, wote mimi nawajua vizuri.
Okay.
Wote walikuwa ni watu wa kurukaruka, au sio? Sasa zilikutana, ukisikia popo mbili zavuka mto, ndo leo zimevuka mto, au sio bwana? Walikuwa ni watu wa kurukaruka, huyu anaruka huku, huyu anaruka huku. Na wajua mademu wa Billnass kabla ya Nandy, na wajua mabwana wa Nandy kabla ya Billnass.
Aha.
Kwa hiyo hapa sasa hivi wamekata utepe, wamefunga mstari wa haya yote yaliyokuwa yanatokea huko nyuma. That why nawapongeza sana, na ndio maana nilichangia harusi hii kuhakikisha kwamba na wao watakuja kunichangia harusi yangu na mzungu.
Okay. Okay. Ulitoa mchango shilingi ngapi?
Changia kiasi gani?
Yeah?
Shilingi ngapi ulitoa?
Na kwanza Billnass nilikuwa namdai.
Aha.
So ya, sasa mtu alikuwa na madeni naye, nilikuwa na madeni naye, nilikuwa namdai Billnass milioni 1 kama na 700,000.
Okay.
Au sio bana, hiyo moja. Nilimwagiza simu, hakuniletea simu yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni deni, lakini pia nikamuongezea milioni 1 300,000. Kwa jumla toto nilikuwa nimelipa, ukipiga hesabu hapo ni milioni 4.
Kwa hiyo sasa hivi hutegemei kupata simu kutoka kwa Billnass.
Na zile simu ambazo ulionekana mnazichukua pale.
Yeah?
Hutegemei kupata simu kutoka kwa Billnass kwa sababu tayari tumeshapigia mahesabu ya.
Yes, nimeshapewa na mtu mmoja anaitwa Anwari ambao yuko wanaita Alban, ambao wako mjini pale City Mall.
Sawa.
Kwa hiyo nishapata simu nyingine, so that enough. Nimemsamee deni na pia ni mchango wangu nilompa, nimempa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsupport as a friend.
Sawa.
Yes.
Suti ya Baba Levo ina kosti kiasi gani?
Toto kwa hesabu ya kawaida, kwa sababu nimechukua pale kwa Sunderland Kariakoo. Kiuhalisia, unajua mimi sitakagi mambo ya uongo. Kiuhalisia anauza yeye 450,000. Yes, kiatu 250,000. Kwa ukipiga toto ni kama 700,000. Sio hela nyingi kujishaua, lakini ni 700,000.
Sawa.
Yeah.
Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz.
Yes.
Amepita kwenye mahusiano mengi. Leo unamuona Nandy na Billnass wanafunga ndoa kwa sababu Nandy na Billnass wameanza zamani, lakini wewe kama mtu wa karibu na Diamond unampa ushauri gani bosi wako?
Yes. Diamond imefikia hatua tu amuoe Zuchu ili hesabu hiyo imeishia hapo. Au sio bwana? Kwa sababu mambo haya ya kuzungushana yamefikia mwisho, kwa sababu tulikuwa tuna watu wanasema oh, Diamond akimuoa Zuchu vipi wakiachana kimziki na kila kitu. Mbona Billnass na Nandy ni wanamuziki? Hamjauliza kuhusu wakiachana itakuwaje? So kwa upande wangu mimi naona ni muda mwafaka kwa Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu, binti mzuri, ana maumbile mazuri, anajua kucheza, anavyotuonesha namna anavyoweza kukatika kwenye music, ina maana mambo yake ni mazuri ndani.
Okay.
Sasa kifuani ukimuona mtoto ni mashallah, saa 6 mzigo umesimama. Kwa shida ni nini kwa Diamond? Sijajua anatafuta nini yule baba yule.
Okay, kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano
Mimi ninawahakikishia ni watu na mtu na mpenzi wake mimi.
na wanaishi nyumba moja.
Kuishi nyumba moja hilo sijajua, lakini huwa namuonaga Zuchu anamlisha Diamond sometime vyakula.
Unamuonaga? Unaendaga kwa Diamond au unaendaga kwa Zuchu?
Na kwa Diamond hapo naonaga Zuchu sometime Diamond amekuwa amekaa amechoka. Zuchu, unajua Diamond anakula kwenye toroli.
Okay.
Toroli la vyakula lile linasukumwa, Zuchu analisukuma mpaka sebuleni, anaanza kumlisha vyakula kimoja kimoja kama ni mpaka mwisho matunda.
Okay, Baba Levo, povu la P-Funk.
Mpaka matunda anamlishaga mpaka matunda.
Matunda.
Okay, P-Funk Majani alienda kucomment baada ya kumposti kusema kwamba mtu ukizeeka mara baada tu ya kuongelea issue ya Rayvanny baada ya kutoka ama kutangazwa rasmi kutoka katika lebo ya WCB.
Yeah.
Tumeona majibizano kidogo kati yako na P-Funk.
Yeah. P-Funk ni brother, lakini P-Funk nadhani anajua kabisa kama Baba Levo sio msanii mpya. Yeye P-Funk anajua Baba Levo ni msanii wa miaka mingi sana. So mi nadhani hizi vita hizi P-Funk haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P-Funk pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka anamfunga geti wake. Napiga naye collab Baba Levo featuring mfunga geti. Umeelewa vizuri? Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie, so bana, mambo haya yanatokea kwenye lebo, lebo kubwa tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That's enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J walikuwa na marumbano baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma, nadhani mnaikumbuka ile. Au sio bwana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi hao okay, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bwana, ndugu yangu hata kuna milioni 30 hii hapa. Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Kwa angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza zaidi na zaidi, itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima, au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P-Funk ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo ulisema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe haki zake. Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye. Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P-Funk, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize amesepa, Rayvanny amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndo kasepa na kijiji.
Alikufanyia nini kwa Harmonize? Alimfanyia nini P-Funk mpaka
Hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo huwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu ya.
Baba Levo, Hapo clear the air kwanza, sababu P-Funk alisema anakudai kama 1.5.
Yeah. Nani
P-Funk pia kuna ile comment yake.
kwenye comment yake?
Kuna deni ambalo Kuna deni anakudai.
P-Funk alinifanyia wimbo unaitwa Wanye. Nadhani mnaujua ule. Wanye ambayo alikuwa hapa ameandika ni 150,000 ndio alondai. Ambayo hiyo Wanye ilikuwa ni wimbo wa kumtetea yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anatukanwa na Nay wa Mitego, mimi nikatoa ngoma kwa ajili ya kumribat Nay wa Mitego. Sasa utetewe na ulipwe. Wewe umechanganyikiwa. Umevuta vitu, kuna mtu amevuta vitu vingi au? Yeah.
Tumeona Harmonize amevisha pete Kajala, so kuna ndoa ambayo inakuja hapo nahisi.
Yeah.
Au yeye anatamani kuona ndoa lini?
Harmonize na Kajala vitu ambavyo wameshavuka ni vingi, au sio bwana? So wakioana itakuwa ndio itafuta hiyo lawama yote ya nyuma, au sio bwana? Mimi siombei mabaya. Kajala mwanangu, mshikaji wangu, tutapiga mastori na kila kitu. Kuna muda na wewe umejichanganya, kuna muda nasema sababu okay, tuangalie sasa vizuri mimi na wewe wote waandishi wa habari mpo? Waandishi wa habari mpo? Haya, kesho na kesho kutwa Kajala katendwa na Harmonize, nini kitatokea? Nini kitatokea?
Ataondoka na range zake.
Au sio bwana, wamefuta tattoo, wamefanyaje? So labda kama kaingia, kama mimi nilimuelekeza. Tulichati naye nikamwambia Kama Kajala, nikamwambia Kajala, kama huyu jamaa amekuja na hela, wewe unaachaje fedha? Chukua fedha na hizo range, hakikisha kadi imeandikwa jina lako. Hata siku mkiachana unauza range, hata kama hizo range kama ni nanili ni second hand, huwezi kukosa sehemu ya kukupa hata milioni 25 40 ukosi. Kwa maana bana, kwa ukubali kama utadhalilika, lakini ukubali kama utadhalilika kifedha. Lakini sasa hivi naona ni wana mapenzi ya kweli jamani. Kwa hiyo nadhani tuwa support wauane. Harmonize ni mdogo wetu. Ni basi tu alikuwa analuka luka na kila kitu. Sasa hivi umeona nimemwacha kidogo I enjoy maisha. Nimeshamwambia usishindane na Diamond na ameacha. Na au nyinyi hamuoni kama ameacha? Masababu Diamond alikuwa akienda Mwanza na yeye anaenda Mwanza. Diamond akienda Kahama na yeye anaenda Kahama. Diamond Marekani na yeye Marekani.